Usichokijua kuhusu watu, usichokijua kuhusu watu ipo hivi. Kama wewe huwajui watu, maana yake una nafasi kubwa sana ya kufeli katika ndoa, ya kufeli katika urafiki, ya kufeli katika mahusiano, ya kufeli kibiashara, kufeli kuajiri na kadhalika. Kwa hiyo skill kuhusu watu ni muhimu sana kuliko unavyodhania. Sasa cha kushangaza ni kwamba watu wengi hawajui kuhusu watu, na hao watu ni baba zao, ni mama zao, ni wafanyakazi wao, ni wafanyakazi wenzao. Sasa na watu wengi wameambiwa kwamba wafanyie watu kama vile wewe unavyotaka kufanyiwa. Hiyo ni sheria au inaitwa the golden rule. The golden rule. Sasa hii ni sheria ambayo ukweli ni kwamba ukiitafakari unagundua kabisa haifanyi kazi, kwa sababu sio kila mtu anapenda kufanyiwa namna ambavyo wewe unapenda. Okay? Sio kila mtu. Kuna wengine wanapenda kuamka asubuhi, wengine hawapendi. Kama wewe unapenda kuamka asubuhi, unadhani kila mtu anapenda kuamka asubuhi? Sio kweli. Kuna wengine wanapenda kunywa chai, wengine wanapenda kunywa uji. Sasa ukisema uwafanyie watu namna ambavyo wewe unapenda kufanyiwa, sio kila mtu ambavyo anapenda kufanyiwa namna ambavyo wewe unafanyiwa. Huo ni uselfish. Sasa nakupa sheria mpya ambayo hii ukiifuata, utafanikiwa sana unapodili na watu. Hii sheria inaitwa the Chameleon Rule, ambapo ni sheria ya kinyonga. Hii sheria inasema kwamba wafanyie watu namna ambavyo wao wanapenda kufanyiwa. Wafanyie watu namna ambavyo wao wanapenda kufanyiwa. Ipo hivi jamani, kila mtu anapenda namna yake, anataka kufanyiwa hivi, mwingine anataka kufanyiwa hivi. Kila mtu yuko tofauti. Kwa hiyo inabidi umsome mtu jinsi alivyo, uangalie anavyovipenda na ambavyo havipendi, alafu ufocus kwenye yale mambo ambayo yeye anayapenda. Kwa hiyo umfanyie mtu. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuwa kinyonga, unabadilika kutokana na mtu anayoyapenda. Ukifanya hivyo, maana yake una nafasi kubwa sana ya kuwa na mahusiano mazuri na watu, na hiyo itakusaidia ukue kibiashara, ukue kimahusiano, ukue katika maeneo yote ambayo lazima udili na watu. Ukiona elimu ni ghali, basi jaribu ujinga. Sasa hii sio kwa ajili ya mtu, kwa kila mtu. Hii ni kwa ajili ya wale watu wachache sana ambao wanataka kuingia katika vision ambayo nilionayo ya 1000 millionaires. Hii ni vision ya miaka 5. Mimi nimejikita katika kusambaza bidhaa za afya kwa njia ya biashara ya network marketing, lakini vile vile nataka niwafundishe watu wengi ambao wanatamani kuwa part ya hii vision ya mamilionea 1,000, ambapo na kufundisha namna ambavyo unaweza ukajiongeza kipato chako na kufikia milioni 10 kwa kusambaza bidhaa za afya. Hii ni vision ya miaka 5. Kama wewe ni mtu aina hiyo, basi utanitumia ujumbe, utaandika 1000 millionaire au mamilionea 1,000, au unaweza ukaandika niko tayari. Takutumia taarifa, takuita kwenye semina ambazo za online, takuita kwenye semina ambazo ni za physical. Utakuja kuhudhuria na utajifunza na utaona kama unaweza ukapata hii movement. Hope umepata kitu. Mwijage Mindset hapa.